Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na mkurugenzi mkuu wa NIDA Dickson Mwaimu, amesema umeongeza muda huo ili kutoa fursa kwa wakazi wa Dar es Salaam waliokosa fursa hiyo na kuwataka kufanya hivyo katika muda wa nyongeza, kwani hawataongeza tena mara baada ya muda huo kumalizika. Amesema katika muda wa nyongeza wanaoweza kuandika watapatiwa fomu wajaze wenyewe na wasiojua kusoma na kuandika watasaidiwa, huku wazee, wagonjwa na watu wengine wasiojiweza wanapaswa kutoa taarifa zao kupitia wajumbe wa mitaa ili utaratibu uliowekwa utumike, na kuwaonya watakaobainika kuandika taarifa za uongo kuwa watachukuliwa hatua za kisheria ikiwemo kifungo. Wakati huo huo, chama cha wananchi CUF kimesema mwitikio mdogo wa wananchi katika zoezi hilo umetokana na baadhi ya watendaji wa mitaa kutoza pesa na kuomba rushwa ili waweze kutoa barua ya utambulisho itakayomwezesha mwananchi kujaza fomu ya kitambulisho cha taifa. Akizungumza na waandishi wa habari, naibu katibu mkuu wa CUF Bwana Julius Mtatiro ameitaka mamlaka ya vitambulisho vya taifa nchini NIDA kutoa elimu kwa wananchi, kuzuia mabalozi wa vyama vya siasa kuhusika kutoa barua ya utambulisho ili kudhibiti vitendo vya rushwa, kutaka kusaidia wananchi kujitokeza kwa wingi.
Sasa hili swala linahusiana na utoaji wa vitambulisho ambayo ni haki ya kikatiba ya kila Mtanzania kuweza kuwa na utambulisho wake. Kwa hiyo wanapoweka kigezo cha fedha ili kutoa barua za utambulisho, hii ni rushwa. Kwa hiyo NIDA na serikali wachukulie hii kama rushwa na waweze kuchukua hatua za haraka.
Aidha, ameitaka CCM na Chadema kufanya uchunguzi na kuwachukulia hatua wabunge waliohusika na vitendo vya rushwa na ufisadi ili kushinikiza kuondolewa kwa waziri na katibu mkuu wa Wizara Nishati na Madini kwa kushindwa kuwakilisha wananchi na kuzingatia maslahi binafsi.